Okay, sawa kabisa mdau wa kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner. Kama siku ya leo ambavyo ukiangalia hapa niko East African Community. Siku ya leo hapa kuna bunge la vijana. Je, katika bunge hili la vijana, vijana wanakwenda kuzungumza kuhusiana na vitu gani au ni mambo gani ambayo yatajiri hapa siku ya leo? Nikwambie tu tufuatane pamoja ndani ya kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner. Jina langu mimi naitwa Maureen Kwedi. Okay, na hapa kama ambavyo unaniona niko na kijana mbele yangu, ataweza kutuambia yeye ni nani na anaitwa nani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Abdillahi Manafi Lugome. Ni nafanya kazi na shirika la vijana linaloitwa Wajibika, lakini pia ndo spika mstaafu niliyemaliza muda wa bunge la vijana Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ndo spika wa kwanza kutoka Tanzania wa bunge la Afrika Mashariki la vijana. Ndio.
Labda ukiwaambia kwa watu ambao wanakutazama wakati huu hapa, labda uwafafanulie hili bunge la vijana Afrika Mashariki linakuwaje kwaje labda.
Bunge la vijana la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilianzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kutengeneza na kupitisha ajenda za vijana ili ziweze kuingia kwenye mchakato rasmi wa bunge la Afrika Mashariki. Na vijana wamekuwa na changamoto nyingi sana, kwa hiyo tumeona tukitengeneza hili bunge litasaidia kupeleka mbele ajenda za vijana, lakini pia ni kuwa train vijana katika uongozi, masuala mazima uongozi, lakini pia kuwa na ufahamu mzima wa vitu vinavyoendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ulikuwa spika aliyepita
Na mimi ni spika niliyestaafu, jana ndo nimestaafu muda wangu.
jana hiyo?
Naam.
Okay, sawa kabisa. Lakini labda uambie bunge hili la vijana ambalo linafanyika hapa East African Community kwa siku hii ya leo, labda vitu gani hasa vimeweza kuzungumzwa ama vitu gani hasa vimeweza kugusiwa vinavyomhusu kijana?
Vitu vikubwa ambavyo vimeweza kugusiwa kwanza kabisa ni masuala mazima ya ajira, lakini pia swala la elimu pia limegusiwa, lakini pia tumeweza kuzungumzia masuala ya demokrasia na hasa katika kipengele cha ACDEC ambao ni mkataba wa Afrika juu ya uchaguzi, utawala bora na demokrasia ambao tunaita African Charter on Democracy, Election and Governance. Kwa hivi ni vitu ambavyo tumezungumzia kwa sababu ajira ukiangalia ni tatizo katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, na wanaopata matatizo yao ni vijana. Kwa hiyo wao ndo tumewazungumzia na tumezungumza sisi ajenda zetu vijana nini kifanyike. Kwa hiyo tumekuja na resolution ambayo tunaenda kuzikabidhi kwa spika wa bunge la Afrika Mashariki Mheshimiwa Ngoga, ambapo yeye ataziweka katika moja ya ajenda zake kama spika la bunge la Afrika Mashariki. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo tumevidiscuss kwa ujumla, ingawa viko vingine vingi zaidi. Naam.
Na katika bunge hili, yani kama nimeona vijana wengi sana wako huko ndani, na vijana ambao wapo, labda inakuwaje kwaje mpaka anapata nafasi ya kuwepo hapo, ama ni nafasi kwa vijana wote, ama kuna ambao wanakuwa wanachaguliwa, ama inakuwaje?
Hii ni nafasi ambayo vijana wanachaguliwa, na vijana wanachaguliwa kutoka taasisi mbalimbali. Kuna vijana kutoka vyuo vikuu, taasisi za vyuo vikuu, kuna vijana kutoka katika NGOs, lakini pia kuna vijana kutoka ambao wako tu ni wajasiriamali, lakini pia kuna makundi maalum kama ambavyo umeona spika ambaye amenifuatia sasa hivi naye ni spika ambaye kutoka kundi maalum, kundi la watu ambao wanaishi na ulemavu ambaye ametoka Kenya. Kwa hiyo unachaguliwa na kutokana na hilo bunge, kutokana na East African Community wanaangalia taasisi ambazo wanafanya nao kazi kupitia EACSOF ambao ni muunganiko wa taasisi ambazo si za serikali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wao wanachagua vijana wale ambao wana uwezo na wale vijana ambao wanaweza kujenga hoja na kuweza kuzipitisha hoja za vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumewakilisha vijana wote kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na tuko vijana 120 hapa ambao wote wanatoka katika nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na South Sudan. Ndio.
Lakini hapa tena niko na kijana mwingine kama ambavyo unaweza kumuona, atatuambia na yeye anaitwa nani.
Asante kwa majina naitwa Peter Maswi. Mimi kwa Bunge la Afrika Mashariki la Vijana ni wanaita kwa lugha ya kitaalamu ni Sergeant at Arms au mtunza nizamu wa bunge na muongoza msafara wa bunge. Ndio.
Wewe unakuwa unafanyaje?
Kazi yangu ni kuongoza msafara wa spika wakati wa kuingia bungeni na kuhakikisha kwamba bungeni kunakuwa na discipline. Kama kuna mtu ameleta utofauti, basi spika ananipa mamlaka ya kumtoa nje. Ndio.
Ilikuwaje kuwaje ukaingia kwenye bunge hili la vijana wa Afrika Mashariki?
Vijana wa Bunge la Afrika Mashariki, ili upate nafasi ya kushiriki hivi ni kutumia fursa zilizopo.
Mimi napenda mambo ya uongozi. Napenda kuchukua nafasi ya uongozi katika kusaidia vijana wenzangu, katika kupeleka sera ambazo zinasaidia vijana wenzangu. Kwa hiyo katika harakati hizo za kujishughulisha na mambo ya uongozi, kwa sasa ninasoma nchini Uganda, ninasoma sheria, na kule Uganda mimi ni rais wa wanafunzi wa Tanzania wote wanaosoma nchini Uganda. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo kama kiongozi nikapata nafasi ya kuchaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika bunge la vijana wa Afrika Mashariki. Ndio.
Sawa kabisa. Na labda utuambie kitu gani ambacho kwa siku ya leo umeweza kukigusia hapa kama bunge la vijana Afrika Mashariki.
Kwanza kabisa sisi kama vijana tunapeleka ajenda ya Baraza la Vijana wa Tanzania kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ya Sudani, Sudani Kusini, Tanzania na Burundi hazina mabaraza ya vijana, lakini Uganda, Kenya na Rwanda wana mabaraza ya vijana. Sasa tunakusudia kuwa na baraza la vijana la mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hatuwezi kuwa na mabaraza la Jumuiya ya Afrika Mashariki bila kila nchi moja moja kuwa na baraza lake. Kwa hiyo mimi kama kijana ninayependa maendeleo wa Tanzania wenzangu, vijana wenzangu, tumeleta mjadala ndani ya Bunge la Afrika Mashariki ili watusaidie kuzihamasisha nchi zetu, na sisi Tanzania tuwe na baraza la vijana, Burundi wawe na baraza la vijana na Sudani wawe na baraza la vijana, ili nchi zote zikisha kuwa na baraza la vijana, basi tuweze kuwa na baraza moja la Jumuiya ya Afrika Mashariki la vijana. Ndio.
Young people gathered in respective countries through national youth parliaments and national symposiums prior to the YouLead Summit 2019 and developed on the key youth priorities under the theme Youth at Crossroads, Migration, Participation, and Access to Opportunities.
Aha, niko tena hapa na kijana mwingine ambaye huyu ni mshiriki siku ya leo, atuambie jina lake.
Kwa majina naitwa Tekla Shute. Ninatokea Tanzania. Ni mshiriki wa Bunge la Afrika Mashariki 2019.
Aha, na kwa siku ya leo hapa kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza?
Kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba hatuwezi kufanya maamuzi tukiwa nje. Kwa kama vijana tunapaswa kushiriki kuingia moja kwa moja katika hizi mabunge ya vijana na vitu ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo, ili tuweze kufanya maamuzi, lakini pia kuweza kuongea na watu ambao wanafanya maamuzi katika serikali. Ndio.
Na ilikuwaje kwaje wewe ukapata hii nafasi?
Mimi nilifanya application, niliona tu kwenye mtandao, nikafanya application na nikaweza kuchaguliwa kuingia kwenye YouLead Summit, afu na pia kuingia katika bunge.
Okay. Na kwa siku ya leo hapo unapenda kumshauri nini ama unatoa ushauri gani kwa vijana wote ambao wanakutazama ukiwa kama spika mstaafu? Ehe.
Kikubwa ninachoweza kuwashauri vijana, kwanza tuwe tunatafuta taarifa.
Kitu ambacho naweza kuwashauri vijana ni kwamba wasisubiri wafanyiwe na serikali, wasisubiri fursa ziwafuate, lakini sisi wenyewe tuweze kuzifuata fursa. Unapoona kuna application, kuna kitu ambacho kinakuhusu wewe kijana, ushiriki moja kwa moja ili uweze kufanya maamuzi.
Tunasema information is power. Kwa hiyo tutumie huu uwanja wa ukuaji wa teknolojia habari na mawasiliano katika kutafuta elimu na taarifa mbalimbali ili tuweze kusonga mbele. Lakini kitu kingine ambacho naweza kuambia vijana, vijana sasa imefika wakati sasa wa kuacha kulalamika. Ni wakati wetu wa kuweza kufanya maamuzi na kuzipushi serikali ili ziweze kusimamia kwa ukamilifu ajenda zetu vijana, kwa sababu sisi ndio wapiga kura wakubwa, vijana na kina mama. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa tuchague viongozi ambao wataenda kutetea maslahi yetu vijana na kufanya vijana tuishi katika maisha yaliyo bora kabisa katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla.
Okay, na labda ulikuwa una ushauri gani unapenda kuwashauri vijana wote wanaokutazama wakati huu?
Niwaambie tu vijana kwamba sasa hivi tuna changamoto kubwa katika nyanja tofauti tofauti, lakini jambo kubwa ambalo napenda kuwashauri ni kuanza kwa kutumia fursa zilizopo, kwamba kijana anza ulipo kwa kile ulichonacho.
Tambua, jitafakari mwenyewe kwamba unapenda nini, kama ni siasa, kama ni biashara, kama ni ujasiriamali, anza. Ukishaanza watu watakuona, viongozi watakuona kwamba umeanza kitu fulani, alafu watakusaidia. Lazima ufanye hatua ya kwanza. Usipofanya hatua ya kwanza, hakuna mtu atakuona, utabaki unalalamika, oh, maisha magumu na nini. Sio rahisi kuchukua hatua ya kwanza, lakini ukishachukua hatua ya kwanza, basi hatua ya pili itafunguka. Mwisho wa siku utaona hata mwanga kule ambako unaenda. Kwa hiyo lazima vijana tuchukue hatua katika kutafuta kile ambacho tunakitaka. Hakitakufuata, bali lazima uchukue hatua kukifuata. Utakutana na changamoto, lakini changamoto ni sehemu ya kukusababisha ufurahie pale ambako utakipata kile unachokitaka. Kwa hiyo jitahidi kuanza ili uweze kufikia kile unachokitaka.
Basi nikushukuru sana.
Alfonsina Silayo Ambrose,
Aha. Wewe unatokea wapi?
natoka Moshi.
Aha. Na siku ya leo umeweza kupata kitu gani hasa hapa katika bunge hili la vijana?
Kwanza nimejifunza sana kwa sababu mimi ni clerk wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimejifunza kuongoza na kuongoza shughuli mbalimbali za bunge, lakini nimejifunza kutoka kwa wabunge mbalimbali jinsi ya ku conduct sessions, lakini pia jinsi ya kuintegrate na watu wengine na nini kinafanyika kwenye nchi nyingine na tufanye nini ili tuweze kufikia vile vitu tunavyovihitaji kama vijana.
Na wewe ilikuwaje kwaje ukapata hii nafasi?
Mimi ni katibu wa Bunge la Vijana Tanzania, lakini pia nafanya kazi na TGNP, lakini pia nafanya kazi na Wajibika Tanzania, lakini pia niliengage katika Pre-Youth Summit iliyofanyika Dodoma, Dar es Salaam pamoja na Arusha. Yeah,
Ilikuwaje ukapenda kujihusisha sana mambo haya vijana vijana vijana, nini ilikuwaje?
ni kwa sababu hatuna mtu wa kutuwakilisha sisi kama vijana ambaye ni kijana mwenye experience ya vitu ambavyo tumekuwa tumevipitia katika maisha yetu. Yes.
Okay, na una ushauri gani unapenda kuwashauri vijana?
Vijana kama vijana lazima tuwe wabunifu, lakini tuwe committed kwa vile vitu ambavyo tunavihitaji. Tuishi kwa kuzingatia misingi ya sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na nchi ili tuweze kufikia yale malengo hasa ambayo tunaitaka sisi kama vijana, nchi kama nchi na East Africa kama East Africa.
Ko?
Asante sana, naitwa Ronald Godfrey. Natokea Tanzania, ni Mtanzania na ni mwana Afrika Mashariki pia, ndio.
Na wewe imekuwaje siku ya leo umefika mahali hapa katika bunge hili la vijana?
Hii kwa ujumla ilikuwa ni summit ya vijana ambao inawakutanisha vijana wote wa Afrika Mashariki. Mimi nikiwa kama kijana mwanaharakati nikapata nafasi kwa kutumia networks zote nilizokuwa nazo za vijana tofauti, wakanipa taarifa na mjumuiko ambao niliokuwa nao, nikapewa nafasi ya kuhudhuria. Kwa hiyo ikatokea by chance nikawa hapa kuwawakilisha vijana na kuwakilisha harakati ambazo ninazifanya kwa ajili ya manufaa ya vijana.
Kwa hiyo connection yako ni connection nzuri.
Connection ni nzuri sana. Kwa hiyo yani hii ndio chance ambayo tunasema kwamba ukiwa na connection yenye utajiri mkubwa kukusaidia wewe kufika sehemu, lazima utafika ambako unataka kufika. Yeah.
Na kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza leo?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwanza ni ushirikiano, kupendana, lakini pia kuwa wamoja kama wanajumuiya Mashariki, hasa vijana. Kukitokea changamoto yote katika nchi yoyote, vijana wote tunahusika, kwa sababu mfano kama Kenya wamepatwa na changamoto yoyote, itagusa kijana wa Tanzania, kijana wa Uganda, kijana wa South Sudan, Burundi au Rwanda. Kwa hiyo ushirikiano ndo kitu kikubwa, lakini pia discussions za masuala ambayo yanahusu vijana na kujumuishwa vijana katika mambo yote ya maamuzi ya kisiasa, kiuchumi, kisosho. Ndio.
Na ungependa kuwashauri nini vijana wanaokutazama wakati huu?
Vijana ningewaambia kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kuweka mambo sawa. Vita haijaisha, bado tunahitaji vita ya vijana kuendelea kimaendeleo, vita ya vijana kushirikishwa, vijana kuangaliwa kwa jicho tofauti, jicho la kwamba wana umuhimu katika jamii zao na nchi zao.
Vita ya nini? Vita ya nini?
Kwa ningeshauri kwamba kwa vijana ushirikishi wao uwe ni wa manufaa na manufaa ambayo yanaweza yakaleta maendeleo katika jamii zetu, nchi zetu na mjumuiko wetu kama vijana wa Afrika Mashariki.
Asante sana, nashukuru.
Sana kwa kuwa na mimi, asante sana. Karibu sana Afrika Mashariki. Hii ndio ofisi zetu na tunakaribisha sana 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 sana, asante.
Ndio. Asante sana. Haya, tuko na kijana mwingine tena hapa, atuambie jina lake.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Hincha, ni mbunge wa vijana wa Bunge la Afrika Mashariki, mwakilishi wa vijana wote wa Tanzania. Naam.
Ilikuwaje ukawa mmoja kati ya ilikuwaje ukawa mbunge katika mbunge wa vijana Afrika Mashariki?
Asante. Tulikuwa kwenye mkutano wa viongozi vijana wa Afrika Mashariki. Baada ya pale wakatakiwa viongozi 100 ambao watatokana na nchi tofauti tofauti. Kwa namshukuru Mungu, katika wale viongozi 100 waliochaguliwa nikawa ni mmoja wapo. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kuja kuwawakilisha vijana wenzangu. Naam.
Na umeona vipi tangu umeanza kuwa katika jumuiya hii ya vijana wa Afrika Mashariki? Kitu gani hasa umejifunza?
Vijana wa Afrika Mashariki tumebarikiwa sana. Tumebarikiwa uwezo wa kuyatizama mambo na kuyachambua kwa kina chake. Lakini pili, nachoshukuru Mungu ni kwamba vijana pia tuna Afrika Mashariki ambayo tunaihitaji katika fikra zetu.
Ndio.
Na kimsingi Afrika Mashariki hiyo ndio ilitufanya tuunganike mule ndani. Tunahitaji Afrika Mashariki yenye mfumo wa fedha moja, Afrika Mashariki ambayo itaunganishwa kwa mtandao wa miundombinu thabiti, Afrika Mashariki ambayo itakuwa na utawala bora na ustaarabu katika kubadilishana na kushiriki shughuli zote za kisiasa. Lakini kikubwa pia Afrika Mashariki yenye mfumo mzuri wa pamoja wa elimu, mfumo wa huduma za afya, mfumo wa ulinzi na usalama. Na ndoto kubwa ya kila kijana ambaye alikuwepo katika mkutano ule wa bunge, wabunge wote tulikuwa wote tunahitaji kuiona Afrika Mashariki ambayo sisi tumeikuta ikiwa na amani na upendo, tukirithisha kwa vizazi vinavyokuja na vitakavyokuja. Kwa kimsingi hicho ndo kilikuwa ni jambo kubwa ambalo kila mbunge amepaswa kwenda katika nchi yake kuwasilisha ujumbe huo kwa vijana kwamba ili haya yote yapatikane, tuwe na Afrika Mashariki moja yenye miundombinu mizuri na kila kitu, tunahitaji amani, upendo na ushiriki na kukubali kuwajibika kama vijana katika shughuli za kitaifa.
Ndio.
My name is Rebecca Kemunto. I am from Kenya.
Okay. Na siku ya leo hapo umeweza kujifunza nini?
Nimekuwa Tanzania for the last 1 week.
What you have learned?
We have learned a lot. On Monday, Tuesday, and Wednesday, we had a YouLead Summit.
Okay.
On Monday, we talked about leadership, we talked about governance, we talked about the role that the youth have to play. On Tuesday, we discussed a new area, which is business innovation, because we also understand that we need to make our lives worth living. On Wednesday, there was nothing much. We were just concluding it. On Thursday and Friday, we had parliament sessions.
Okay.
Yes.
Okay, so what you have to say to the youth all around the world?
As young people, we need to be vigilant. We need to be mature. We need to take up our spaces. But then we also know we need to understand that it all starts with us. Let's not think that we will change the world without changing our own lives. Yes.
Okay. Thank you so much.
Thank you so much for having me, and it's a pleasure.
Okay.
Thank you.
Haya.
Mimi naitwa Swedi Juma Rajabu.
Swedi Juma Rajabu, umetokea wapi?
Mimi natokea Voice of Youth Tanzania, ni Youth Engagement Officer.
Okay, umeweza kujifunza nini hapa siku ya leo?
Nimejifunza mambo mengi sana, ikiwemo ni kupaza sauti zetu vijana wa nchi za Afrika Mashariki, vitu ambavyo tunavihitaji. Ndio.
Na una ushauri gani unataka kuwashauri vijana ambao wanakutazama wakati huu?
Vijana kitu ambacho nawashauri ni kufanya kitu kwa moyo mmoja, yani kama wazungu wanaita passion, ni kufanya kitu kwa passion, alafu kufanya kitu kiwe na matokeo, sio matokeo ya pesa, matokeo ya kugusa watu.
Ushauri wangu mimi, na nafikiri inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kusema, naomba kwanza niweke sawa msemo ambao upo mtaani sana na unatumika kwamba vijana ni taifa la kesho.
Ndio, yeah.
Mimi napingana nao. Watoto ndio taifa la kesho, lakini vijana ni taifa la jana, taifa la leo na taifa lijalo. Nguvu tunayo, uwezo tunao, na tunashukuru Mungu tuna maarifa hayo.
Muhimu tu ni sasa tuwajibike katika kuzitafuta nafasi, tuingie, tushiriki, tupate nafasi, tufanye mambo, tutekeleze ile Tanzania ama Afrika Mashariki tunayohitaji. Na.
Mimi naitwa Vincent Uwega, mkurugenzi wa Voice of Youth Tanzania. Ndio.
Okay, siku ya leo hapa kumekuwa na bunge hili la vijana wa East Africa. Una kipi cha kusema?
Tumekuwa na bunge la vijana la Afrika Mashariki. Kwa sasa huu ni takriban mwaka wa pili tangu tumelianzisha mwaka jana. Ni bunge ambalo linakutanisha vijana kutoka nchi zote sita za Afrika Mashariki. Lakini nia na madhumuni ya bunge hili ni kuwakutanisha vijana na kujadili changamoto zinazowakumba kwenye nchi zao wao kama vijana na kuziwasilisha katika bunge la Afrika Mashariki, bunge kubwa ambalo tunaita EAR. Kwa hiyo tumekuwa na vijana kutoka nchi sita kama vijana 120 wamejadili changamoto zao Kenya, Burundi, Rwanda, lakini zaidi kama Tanzania tumeweza kujadili namna gani kama Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kupushi nchi yetu katika kuwepo kwa baraza la vijana ambao tunaamini ni chombo pekee vijana wanaweza kufanya au kujadili mambo yanayowahusu. Kikubwa zaidi tumeweza kuona kwamba matokeo ya bunge la mwaka jana limeweza kuleta matokeo makubwa. Vijana walikuwa wanaongelea juu ya kuwa na uhuru wa kutembea kwenye nchi zingine bila kuwa na visa, lakini tumeweza kupata nafasi ya nchi ya Sudani imeweza kufungua mipaka, kwa hiyo vijana wanaenda Sudani bila kutumia visa.
Ndio.
Nadhani hayo ni matokeo ya kikao chetu cha mwaka jana. Lakini pia mwaka huu tumeweza kujadili vitu vingi kama hivi.
Kwa hiyo mtu anaenda Sudan bila visa, ni passport tu?
Yes, unatumia passport tu kuingia Sudani sasa hivi, na Sudani wanakuja kwa kutumia passport.
Wow.
Lakini vitu ambavyo tumejadili pia kwenye bunge hili, tumeongea mambo ya baraza la vijana, tumeweza kuangalia gharama za mawasiliano. Kijana akitoka Kenya kuja Tanzania anashindwa kupiga simu kwenda kwao. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia namna gani bunge inaweza kurahisisha au kutengeneza line ambayo inaweza kuwasaidia vijana kuwasiliana na nchi nyingine. Lakini pia tumeweza kuongelea masuala ya uhamiaji, migration, kati ya vijana ambao wanatoka kwenye nchi nyingine kuja nchi nyingine ili kuweza kujinusuru na changamoto kama hizo, kama vile Wasudani wanapopata shida wao wapate uhuru wa kuweza kutembea na kwenda sehemu nyingine kujirescue. Lakini pia vitu ambavyo vingine tumeongelea mabadilishano ya wanafunzi, exchanging program for student, ambayo tulikuwa tunataka kuongea kuambia kwamba Afrika Mashariki bunge waweze kutengeneza mianya sahihi ya wanafunzi kutoka nchi nyingine kuja nchi nyingine. Lakini pia tumeongelea kuwa na curriculum inayofanana ili mtu anapohitimu chuo kikuu cha Tanzania na anahitimu chuo kikuu cha Kenya wawe na sifa zinazofanana.
Ndio.
Lakini pia tumeweza kutengeneza hiyo paper ambayo imesainiwa na spika wetu wa bunge, ambao mwaka huu spika wa bunge ametokea nchi ya jirani Kenya, na kukabidhiwa spika wa bunge la Afrika Mashariki ili waweze kuingiza kwenye majadiliano yao na kuweza kupata matokeo ambayo vijana wanataka kuyaona.
Ndio.
Mimi naitwa Zak Ahmed. Nimetoka Jivita Foundation. Takanya fanya kazi na tumelaunch hiyo program ya Youth Tanzania Youth Climate Action. Ile ni program sasa tumekuja kama vijana wa East Africa, tumeshirikiana hapa ndio tujue kuona jinsi tutakuwa tunaenda kuwasaidia vijana. Tumekuja, tulianza kikao na pale MST SDC pale Danish.
Ndio, ndio.
Tulikuwa huko kwa siku 3. Vijana almost 200 from East African Community walikuja pamoja. Tulidiscuss maneno machache ambayo yanahusisha vijana, ambao tumekubaliana jinsi ya kusaidia ile integration, regionalism, na sana sana how to make sure that East African youth take advantage of globalization. Sasa tumekuja hapa, wale kuna vijana tumemalizana pale, tumekuja hapa siku 2 tukaongea jana na leo tulikuwa kwenye kikao cha bunge. Tumechaguliwa kama wabunge wa vijana kuwakilisha vijana East Africa. Tumepitisha motions kadhaa ambayo yanahusu vijana na tumefurahi sana kupata hii fursa ya kuja kuhakikisha sisi vijana sauti zetu zitasikika. Yeah.
Okay, sawa kabisa. Na una ushauri gani ungependa kuwashauri vijana wanaokutazama wakati huu?
Vijana mimi ningewaambia msilale na mchukue action, mdemand for action. Msikubali kuambiwa nyinyi ni viongozi wa kesho. Vijana ni viongozi wa leo, na mambo mengi sana yanafanyika, laws in terms of economy, agriculture.
Nachowashauri vijana wahakikishe basi wanakuwa wepesi katika kutafuta taarifa, lakini taarifa sahihi, Lakini pia wajitahidi basi kujihusisha na masuala ya jamii au vitu vyovyote ambavyo vitamjengea yeye uwezo badala ya kutafuta au kupambana kutafuta kazi ambazo tayari zishatengenezwa, kwa sababu hiyo itamsaidia kijana kujikwamua na kutoka pale alipo.
Napenda sana kuchukua hii fursa kushukuru serikali ya Tanzania kwa ku welcome hapa, serikali ya Kenya, Tanzania na serikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa nzima. Vijana kweli wako na energy, wanaweza kufanya kazi, na nawaomba vijana washirikiane ili tupambane na climate change, ili tupambane na ukosefu wa ajira na mambo mengine.
Okay. Nakushukuru sana Zack.
Nashukuru.
Okay. Na hayo ndio mambo ambayo yameweza kujiri siku ya leo mahali hapa, na viko vingi tu ambavyo umeweza kuvipata hapa kwa siku ya leo. Nikwambie tu tuendelee kufuatana zaidi katika kipindi hiki cha Youth Corner kwa mambo mengine mazuri kabisa ambayo yanaendelea kukujia hapa hapa ndani ya GeorDavie TV. Jina langu naitwa Maureen Kwedi. Bye bye.